Iran inazidi kumchanganya Trump. Kiukweli Trump amechanganyikiwa, amechanganyikiwa, imefika hatua sasa hata hajui anaongea nini. Trump amesema kwamba rafiki wake wa kweli ni rafiki ambaye yuko karibu yake wakati wa matatizo. Rafiki ni yule mtu ambaye anashuka na anapanda na wewe. Amemtaja Muisraeli kwamba ndio rafiki mkubwa wa Marekani kwa sababu katika matatizo yake yote yuko pamoja na yeye, na huku akizikashifu nchi za NATO kwamba hazina msaada wowote ule. Wao waliwaonyesha ukweli wa upendo, the true color yao, lakini wao wamewasaliti. Na ameenda mbali sana, amesema kwamba washirika wetu wote hawana msaada kiukweli. So yeye anasema kwamba Iran, Israeli ndiyo rafiki mkubwa wa Marekani. Wanasiasa wakubwa nchini Marekani wamemkosoa vikali sana kwa kusema kwamba amejisahau kama yeye ndio aliingizwa kwenye mtego wa kusaidia Irani kuanzia mwaka jana kwenye ile vita ya siku 12 ambao Marekani alitumia B dash ile B-2 Spirit kulipua sehemu tatu ambazo waliamini kama ndio Iran inatunza silaha za nyuklia. Aliingizwa mkenke na Muisraeli, na hii pia tena ameingizwa mkenke na Muisraeli. Watu wanasema kwamba wewe unaingizwa kwenye vita alafu unasema kwamba eti Muisraeli ni rafiki yetu. Henry Kamala ambaye alikuwa ni mgombea mpinzani wa Trump mwaka jana 2024 25 pia amekemea vikali kwamba wewe bana unaingiza nchi kwenye hasara. So wanasiasa wengi sana wamejia juu kwa hii kauli yake. Kwa nini? Kwa sababu Trump ashafeli. Trump ameingizwa njia ambayo sio sahihi, na ndio maana unaona anazidi kumlaumu, anamlaumu sana huyu Marco Rubio pamoja na Peter Hegseth, huyo mwenyekiti wa msimamizi wa kuu wa jeshi pamoja na mwenyekiti wa White House, kwamba wao ndio walimshawishi aingie kwenye vita kwa kuamini kwamba watampiga Irani kwa siku tu chache, siku 5. Na ripoti ya CIA na Mossad, CIA wao walisema bana, vita hii hatuwezi kutoboa, lakini alikinzana na ripoti ya majasusi. Yeye akaenda kwa matakwa yake na ya urafiki wa Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel. Sasa kinachojiri saizi ni nini? Ni kwamba Trump yuko matatani. Trump alikuwa anatafuta njia sahihi ya kuweza kushinda hii vita on the table. Tatizo la Trump, hana siri. Wamekubaliana, Iran wamekubali kuingia kwenye table, yeye anatangaza mambo yake mengine. Iran jana tarehe 18 ya mwezi wa 4 wamefunga mfereji wa Hormuz. Muhindi kiburi. Muhindi ni mshirika mkubwa sana wa Marekani, na ndio maana unaona kuna sanctions ambayo Marekani alimpiga Mrussia, Muhindi alikatazwa asinunue mafuta Russia. Nakumbuka Muhindi ni membership wa BRICS, ambapo Russia na China, India pamoja na Brazil na South Africa wanatengeneza hiyo, lakini bado Muhindi ni kibaraka. Sasa jana meli zake zinapita, wanawakataza wao, wanaita kiburi, zikalipuliwa, wakaanza kulalamika. Sasa utaona kabisa kwamba saizi Trump njia ambayo alikuwa anataka itumike imeshindikana. Na nisikudanganye, right kama Marekani ataenda kwenye vita ya mara ya pili tena na Iran, Trump anamtoa kwenye kiti. Nukuu ya maneno yangu, kama Trump atarudi kwenye vita tena baada ya hizi siku wiki mbili kuisha, tarehe 21 mwezi wa 4, leo ni tarehe 19, unajua leo ni tarehe 19 mwezi wa 4. Ceasefire aliongeza siku 14, wiki mbili ambazo zinaisha tarehe 21. Right kama Marekani, kwa sababu Trump alikuwa ameomba tena ameomba Iran waongeze muda wa ceasefire. Iran wamekataa. Iran wamesimama kwenye zile wiki mbili, maana yake kuanzia tarehe 21. Kama Marekani atarudi tena tarehe 21 kwenye vita na Irani tena, Baada ya kuingiza hasara hizi zote za meli, ndege na drone kuharibiwa na zingine kulipuliwa vibaya sana, ameingiza hasara ya karibu karibuni tu hapa kwa sababu ya vifaa vya aircrafts zaidi ya bilioni 6. Pesa zimetumika zaidi, yani vita vya siku 45 vimechukua zaidi ya bilioni 35 mpaka bilioni 40. Trump akirudi kwenye mfumo wa vita tena, serikali ya Marekani inamtoa kwenye kiti, atatoka, ataresign. Na ndio maana unaona yuko chini juu kulazimisha Irani waweze kukubali mazungumzo, vita viishe. Remind you, ukiona Pakistan, hakuna mtu, hakuna nchi Iran inaiamini kwenye mazungumzo ya mapatanisho kwa sasa kama Pakistani. Na ndio maana unaona chakula, misaada ya kijamii kutoka Pakistani inaingia moja kwa moja. Ukiona Pakistan amechoka, amesema bana, mimi dili zenu sitaki, sitoingia, basi Marekani bye bye. Wamejaribu wengi, imeshindikana. Umoja wa Mataifa wenyewe ulijaribu kuingilia kati ikashindwa. Watu hawapokei simu kule. International Atom Energy Agency washapiga simu sana, haipokelewi. Umoja wa Ulaya ishapiga simu sana, hakuna. Egypt ishapiga simu sana pamoja na Uturuki, wapi? Watu walikuwa wanaaminika ni China, Russia pamoja na Mpakistani. Sasa mtu ambaye anamwamini sana Muirani ni Mpakistani. Ndio maana unaona hata juzi kamanda wa jeshi wa Pakistan alipeleka ujumbe kwamba bana, tunaenda kwa kikao cha pili ambacho kwa kifanyike jana Jumamosi ama leo Jumapili. Trump ameyakanyaga, anaenda kinyume na makubaliano. Mlango wa Hormuz umefungwa tena. Hii unapata picha gani? Unapata picha kwamba kuwa okay, Iran sio watu wa masiara, sio watu wa shortcut. Iran wanataka mtu ambaye amenyoka. Sasa Trump hajanyoka. Trump anapigwa pressure kwenye the House of Representative. Wawakilishi wa bunge wanampiga moto Trump sana. Na Trump amebeba kashfa nyingi sana. Mtoto wake yule kijana yule alikuwa babake haba hajaingia mwaka jana mwezi wa kwanza tarehe 20 alikuwa na 50 million. Saizi kijana ana milioni 700 ndani ya mwaka mmoja. Sasa umeona matajiri yani katika, kama kuna kipindi ambacho matajiri wamefanikiwa kibiashara ni kipindi hiki cha Trump. Niliwaambia, nilipost hizi picha video moja nikasema hivi, the power of the system na power of business, the power of money. Hivi ni vitu hivi tofauti. Sasa Trump amebeba kashifa nyingi sana kwenye masuala ya kuwabeba matajiri. Tarehe 3 mwezi wa 11 last year, mwaka jana alikuwa na kikao cha matajiri White House. Nilipost tena pia hiyo, akiuliza watu, wewe una mpango gani wa kuwekeza? So yeye anatumia wale magwiji ili kuishawishi, lakini ni kweli na yeye mwenyewe aliingia madarakani akiwa na bilioni 3, sasa ametimiza bilioni 7. Ana kashifa nyingi sana. Kwa hiyo Trump saizi yuko kwenye hot situation, anashindwa afanye nini, kachanganyikiwa, anaomba mambo yaishe leo, haiwezekani dadi.